Bana, ngoja tuzungumze kidogo. Tunafahamu kabisa kwamba story sasa hivi ukiingia kwenye Instagram page zote za udaku ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Briana kuachana, eh? Yes, sasa hatujajua ni Harmonize ameachwa au ni Briana ameachwa. Yaani kwamba Harmonize ameamua kumbwaga Briana, maybe kamfumania, au ni Briana kamfumania Harmonize akamwacha, hatujajua, au kuna misunderstanding ambazo zimetokea, no one knows. Okay. Penzi la Harmonize na Briana limefika mwisho baada ya Harmonize kutangaza kuwa yuko single na kufuta picha zote Instagram kwenye page yake ambazo alikuwa amepiga na bidada huyu. Si tunachojua ni kwamba kesho tunasubiri ngoma ya hashtag mwaka wangu, moja kazi ambayo inasubiriwa kwa hamu, moja ya kazi hizo za Harmonize zaidi kwa siku ya kesho. Sasa mimi story nzima ni kuhusiana na alichokiandika Mwijaku. Tunajua kabisa kwamba Mwijaku ni moja kati ya mtu wa karibu kabisa wa Harmonize, sawa eh? Sasa ameandika ya kwamba hashtag single boy at Harmonize TZ. Huu ni ujumbe wako maalum na wote masingle boy. Msijihisi hatia kuwa single boy, fanyeni kazi kwa bidii, mtangulizeni Mwenyezi Mungu katika kila jambo mnalofanya. Najua yote yalitokea ni matokeo ya mapenzi mazito mliokuwa nayo kwa wale mliowaamini. Bahati mbaya uaminifu wenu kwao haukuthaminiwa. Bado mnayo thamani kubwa, jitunzeni, timizeni ndoto na maono yenu. Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwepesi wa kusamehe. Utainuka tena na utampata wa kufanana na wewe tena. Never lose hope my young brother. I will see you at the top. Akaandika hashtag mapenzi kadhia, hashtag see you at the top. Unaona eh? Ndivyo akamuisha Harmonize. Huku ni baada ya kupokea picha yake. Huo ndio ujumbe mzito wa Harmonize. Na sisi tunasema kabisa ya kwamba kweli mapenzi kadhia, kwa sababu kilichomkuta Harmonize kinaweza kumkuta mtu yoyote kwa wakati wowote. Mapenzi kadhia jamani. Nikueleze tu kwamba kama DJ Dodo nikiplay part yangu kwenye Diary Date one day, I told you using'ang'anie kuwa na ule upweke wa kukaa single, kwa sababu Harmonize alivyokorofishana na Kajala, alivyokuwa amekosea yeye, alafu akakimbilia tena kwenda kuingia kwenye penzi na Briana, though amekaa muda mrefu single, angetakiwa pia kusubiri tena akae tena single. Yani angekaa single almost 1 year. Baada ya hapo ndo ule usingo ungemchoka. Alafu ule usingo ungemchoka, basi angekuja aingie kwenye mahusiano. Ambako angeingia kwenye mahusiano Harmonize, yale mahusiano ingekuwa ni moja kati ya mahusiano ambayo yeye angeandika historia na yale mahusiano. Ingekuwa mahusiano ya kipekee hajawahi kuyaona katika huu ulimwengu. Ndicho ambacho mimi nilikuwa namaanisha. Anyway, sasa tumejionea na tumeona utofauti kati ya Harmonize na Briana, Kajala, yani maex wa Harmonize wote. Tumeona kumbe aliweza kumpenda Harmonize, mwanamke ambaye alimpenda Harmonize in reality, yani ukweli kabisa, alikuwa ni Sarah Michelotti, bidada wa watu, ambaye alikuwa hayuko kwa Harmonize kwa faida, lakini alikuwa yuko kwa Harmonize kwa mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Lakini wengine wote tunaweza kusema walienda kwa Harmonize kwa sababu fulani, kwa sababu kwa mfano, kwa uzoefu mimi nilionao kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na kufall in love, mapenzi ya dhati kama yapo huwa yapo tu na hayawezi kujificha yajitokeze wakati fulani au wakati mtu kafanikiwa. Ndicho ambacho mimi nakizungumzia kwa Briana na Harmonize, lakini pia kwa Harmonize pamoja na Kajala. Na Harmonize alivyokuwa na date huko nyuma, alidate na watu sahihi, lakini ndio hivyo, moyo bwana saa nyingine nao una kiherehere. Lakini watu wanasema au ili penzi lilikuwa la mchongo nini, ili penzi la Harmonize pamoja na Briana isije ikawa lilikuwa penzi la mchongo ndo maana limeondoka, na limeondoka kwa haraka, kwamba walikuwa wameshapeana dedication, pia wakawa wamepeana kabisa last time kwamba mimi nitalong mpaka time fulani, unaona eh? Yes, itakuwa ni love long la muda fulani, alafu tutaachana. Maybe ni makubaliano, si hatujui kama lilikuwa penzi la mchongo, basi Harmonize ameamua kweli sasa hivi kutembea na mapenzi ya mchongo. Lakini tunasema pole kwake, pole kwa yoyote yule ambaye ameumia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna watu walikuwa wanapenda sana ili penzi. Haya, sisi hatuna la kusema zaidi, tunasema tu tunaangalia, na macho yetu sisi yanajua kuangalia. Tutaangalia mpaka tuone mwisho wake itakuwaje. Itakuwa ni kiki ya hiyo ngoma yake ya kesho ama itakuwa ni reality? Ni kweli kabisa kwamba wamekuwa kila mtu amefuata time yake, lakini tukumbuke hizi drama za Briana na Harmonize zilikuwepo kipindi cha mapenzi ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Mimi ni DJ Doro, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia kisha una turn on notification hii inakusaidia wewe kuhabarika na stories zote zinazokuja kupitia channel yetu ya YouTube.